Baba, katika jina la Yesu Kristo uhimidiwe, jina lako libarikiwe, Bwana wa mabwana. Umetamalaki vizazi baada ya vizazi, wewe ndiye. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Uhimidiwe kwa sababu unapenda kusema nasi. Sema na mioyo yetu tena, e Mungu wa Israeli. Gusa maisha yetu asubuhi ya leo. Mhudumie kila mmoja kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote na tuseme amen. Naomba tuketi katika uwepo wa Bwana. Neno la Mungu asubuhi ya leo ni kama lilivyo katika kalenda zetu za Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kutoka katika kitabu cha Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika mwinjilisti Luka, Luka mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 38. Luka mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka wa 20 mpaka wa 38. Kama neno lilivyo katika kalenda zetu, ni neno la kalenda ya kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri, neno la siku katika Luka mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka wa 38. Na mimi ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana, naye akafadhaika sana, hilo neno, naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepewa neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mtu mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Kama Biblia hiyo ni ya kwako, ningetamani upigilie mstari hapo, pana ujumbe wetu asubuhi ya leo. Mariamu akamwambia malaika, au Mariamu akamuuliza malaika, how will this be? Litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. The power of the Most High will overshadow you. Nguvu zake aliye juu. Nataka kuangalia hilo neno katika msingi wake sana. Nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Amen. Wapendwa, mwaka huu wa kanisa ni mwaka wa majilio. Wakati huu ni wakati wa majilio, na ndiyo maana wachungaji hawa wa theolojia walipoketi katika kalenda zetu za kanisa wakaweka neno hili siku hii ya leo, nao wakaweka kichwa kinachosema aliyemtangulia Bwana, yaani habari za Yohana Mbatizaji. Na ninafurahi sana kwa ajili ya mawazo haya ya watheolojia wachungaji wenzangu walioandika kwenye kalenda hii. Lakini asubuhi hii ya leo Ninaleta ujumbe wa kipekee sana kupitia maneno haya ya Mungu ambayo tumesoma. Ninajua kwa hakika si kwamba ni mara yako ya kwanza kusikia ujumbe huu ukisomwa na wahubiri mbalimbali wamehubiri sana katika maisha yako. Lakini hebu tutumie muda kidogo tujaribu kuscan haya maandiko. Tujaribu kuokota siri za Mungu zilizofichika katika ufunuo wa maandiko haya ambayo Jehova anatupa nafasi ya kutafakari kwa pamoja asubuhi ya leo. Na mimi ninapata ujumbe mfupi sana wa kukumbukwa ambao ninajua pamoja na mambo mengi ulionayo na majukumu mengi na shamra shamra za Christmas, lakini hautasahau ujumbe huu mfupi sana ambao ninatamani asubuhi ya leo ukae katika moyo wako. Na ni lile swali ambalo kitheolojia tunasema ujumbe huu tunapofafanua katika masuala ya kitheolojia na kufanya exegesis, tunasema hili ni swali la Maria alipouliza mbele za malaika na mbele za Bwana. Kama siku ambayo Mariamu tangu kuzaliwa kwake hakuwahi kukutana na malaika, lakini siku ya kwanza alipokutana na malaika aliuliza swali. Na hilo ndilo swali ambalo asubuhi ya leo tunatamani kushirikiana pamoja. Na Mariamu aliuliza malaika akamwambia, litakuwaje neno hili? Malaika anamwambia, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu pamoja nawe. Tazama, utachukua mimba, utamzaa mtoto wa kiume, jina lake ataitwa Yesu, huyo atamiliki mataifa. Hapo hapo malaika anamsikiliza tu, kama ambavyo unaweza ukanisikiliza na wewe katika mahubiri haya, lakini bado moyo wake ukawa na swali. Haijalishi ni malaika amesema naye, lakini bado moyo wake ulikuwa na swali. Biblia inasema hapo Mariamu akamuuliza malaika, litakuwaje neno hili? How shall this be? How, litakuwaje neno hili? Mimi ni bikira, simjui mume, unaongea nami habari za kuzaa mtoto wa kiume. How come? Litakuwaje neno hili? Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo katika ibada hii, wapo kila mmoja amefika katika ibada hii, lakini ninajua kila mtu analo swali, kama si moja mawili, ana maswali ya mambo magumu ambayo amekutana nayo katika maisha yake, na hata amekuja katika ibada hii anauliza, litakuwaje jambo hili? Nitalipaje deni hili? Nitaponaje ugonjwa huu ambao maprofesa na madaktari wamethibitisha kwamba ninaumwa? Wengine mmeacha wagonjwa nyumbani, wagonjwa mahospitalini, na unauliza swali, litakuwaje jambo hili? Wengine tunategemea kulipa kodi za maduka, hapa nimesema kodi za manyumba, wengine wanategemea kulipa ada, na hapa wana swali linauliza, litakuwaje neno hili? Ahimidiwe Bwana aliyemjibu Mariamu maswali yake. Ninajua ya kwamba atatujibu na sisi, sijui kama wapo watu wanaweza kumpigia Jehova makofi ya sema haleluya. Biblia inasema Mariamu akauliza, how shall this be? Litakuwaje neno hili? Mabibi na mabwana, jambo hili ni jambo zito sana, si jambo dogo. Na mimi ningetamani kidogo niongee mambo machache na kutafuta mawazo machache ya wasomi mbalimbali kwamba katika kila swali, yani katika kila mtu aliyeko hapa, karibia kila mtu katika maisha ya kawaida anauliza pamoja na Mariamu juu ya swali hili ya kwamba litakuwaje neno hili wakati huu ambao linapita, litakuwaje? Na kwa kawaida ni swali la hofu. Hofu kwa Kigiriki hofu inaitwa phobia, kwa Kiingereza fear. Lakini anasema Mariamu akafadhaika sana na akauliza swali, lakini swali hili sio la ujasiri, ni swali la hofu kwamba mambo ambayo ninayaona au ninayasikia ni makubwa kuliko uwezo wangu wa kufikiri. Ni swali la hofu, fear. Kigiriki tunasema au Kiyunani tunasema phobia, hofu ikampata Mariamu. Mabibi na mabwana, wasomi wachache wamenipa changamoto kidogo. Kuna msomi mmoja anaitwa Profesa Napoleon Hill, Huyu ni Muhindi, ameandika kitabu chake kinachoitwa The Law of Success. Huyu Profesa Napoleon Hill anasema hivi, na mimi naomba ninukuu: every person on earth is afraid of a something and most fears are inherited. Kila mtu katika dunia hii anaogopa jambo fulani. Yaani ulivyo hapo, kuna jambo fulani linakuogopesha. Haijalishi ni mwanaume, haijalishi ni mwanamke, kuna jambo ambalo linakuogopesha. Na profesa huyu anasema na hofu nyingine ni za kurithi. Yaani ni hofu ambayo umeikuta umerithi. According, kutokana na huyu profesa anajaribu kufafanua aina za hofu ambazo ni common. Yeye akazitafuta hizi hofu akapata sita. Profesa Napoleon anasema zipo hofu sita ambazo mtu anakutana nazo, na aina ya hii hofu anasema fear ya kwanza ni poverty, umaskini. Watu wana hofu. Ukiona mtu anaamka asubuhi anakuja kazini, anahangaika, fanya biashara, anakwenda China, anachohangaika nacho anaogopa asije akarudia kwenye umaskini, hofu ya umaskini. Nchi zilizoendelea zina hofu ya kuwa maskini. Marekani inaogopa kasi ya China na China inapambana na Marekani. Tanzania ina hofu ya kuwa maskini na inataka kutoka hapo ilipo iende kiwango kingine. Kwa hiyo Profesa Napoleon anasema hii nayo ni hofu. Kwa hiyo mtu akiwa anapambana na umaskini anajiuliza hilo swali, how shall this be? Nitakuwa jambo hili linakuwaje? Mimi kiuchumi ninaongezeka au ninadorora? Hilo ni swali ambalo kila mmoja anajiuliza, na hasa wakati huu mnapofunga mahesabu yenu ya mwaka, wafanyabiashara mko hapo, swali hilo unajiuliza, hivi ninaenda mwaka kesho au ndio nimeisha? Ninabaki Kariakoo kwenye frame au ndio naachia frame? Hayo ndio maswali ambayo mtu anayo hofu, membeba moyo wake. Alafu anasema the fear of old age, hofu ya uzee, kustaafu. Na watu wanasema psychologically, mtu akikaribia kustaafu anapata hofu kwamba alizoea pengine gari ya serikali, alizoea marupurupu fulani, sasa anarudi uraiani, yale mambo ambayo alikuwa anayapata free of charge hawezi kuyapata. Kwa hivyo anapata hofu, na ndio maana ukiona umestaafu kwa heshima unamshukuru Mungu kwa sababu Jehova amekupigania ukashinda. Wengine wanavuruga pale mwaka wa mwisho, anaona maruerue, anakotoka haelewi, anakokwenda hajui. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Mama Rwema, tulikwenda na Baba Askofu kutoa shukrani. Wewe umestaafu mpaka una akili zako timamu, mwenzako wamerun mental. Pigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya! Na ukishaona mtu anakosea kosea, awe ni kazini, awe ni mhubiri, awe ni mchungaji, awe ni mchungaji, ukishaona anakosea kosea, muulize amekaribia kustaafu? Maana ndio uchizi ushaanza kwenda. Hofu. Profesa Napoleon anasema this is the fear. Hii ni hofu. Anajiuliza, litakuwaje jambo hili? Ninarudi nyumbani, mimi ninaondoka ofisini, litakuwaje jambo hili? Hilo ni swali la kimsingi ambalo Profesa Napoleon Hill naye anazungumzia. Lakini anasema hofu ya tatu ni the fear of illness, ni hofu ya ugonjwa. Health. Mtu anaanza kujisikia kwamba anaugua, anajiuliza hivi ndio mwisho? Juzi nilikuwa naangalia filamu fulani ya watu walikuwa kwa daktari kwenda kupima, alafu kwenda kuchukua majibu, anamwambia mwenzake hebu nenda kwanza wewe, alafu ukirudi nitaona kama na mimi nitaweza kwenda au la. Hofu inampata mtu. Lakini kuna hofu ya magonjwa. Ndugu zetu wanaumwa, familia zina magonjwa, unakuwa na hofu kwamba ni kitu gani kitatokea baada ya hii. Hizo ni hofu ambazo ni common. Lakini pia hofu ya nne anasema hofu ya kupoteza mahusiano au kupoteza kupendwa, hofu ya kupata divorce, hofu ya wale wachumba ambao wanapiga simu, kumbe hata mtu anaoga yuko bafuni, yeye anafikiri amesusiwa, pressure inaanza, ndio kishaniacha ndio jamani. Sasa ndio. Hofu. Na hizi hofu zinasababisha mauti. Miezi miwili iliyopita nimesikia Wachaga nao wamejipiga marisasi eti Wachaga nao siku hizi wanajua kupenda mpaka wanakufa jamani. Sikaribu Yesu.
Yaani nikajisikia umenilipua mfululizo. Wachaga, na nyinyi mlikuwa mnaacha wake zenu na waume zenu huko mgombani kwenye kahawa. Leo mnajua kupenda, msitapeli hapa bwana. Acheni utapeli bwana. Ila ngoja jambo hili aisee. Eti tena wanajiua. Nilishangaa. Yesu karibu anarudi ujue. Oh Yesu mosalia wanu. Haleluya. Lakini pia Profesa Napoleon Hill anasema hofu nyingine ya tano inasema the fear of criticism. Na hili nataka nipambanue kidogo. The fear of criticism, hofu ya upimaji wa uzuri na uhafifu wa kazi. Uzuri au uhafifu wa kazi. Criticism, kucriticize. Hii ni hofu ambayo inawapata watu wote. Kwa mfano, ninapozungumzia habari ya ubora wa kazi au namna ambavyo jambo linaweza kutokea, ni swala la mfumo wa dunia katika mabadiliko yake. Mwanzoni tulikuwa na shirika moja la simu, TTCL. Simu inaita kwa uzi, ni ya hapo hapo. Baadaye kidogo uvumbuzi umekuja, wale wamekritisiziwa, yani wamepimwa, ikaonekana ile simu ya uzi haitatosheleza teknolojia ya mwanadamu, wakaweka mobile phone, ikachomoka Tigo, Airtel, Vodacom, sijui nini. Ukiwa zako unakula mayai barabarani ya kuchoma, mayai ya kuchemsha ya Wasambaa, unapokea simu hapo hapo. Halo, huyu wewe huyo sie haba ya Ushoto, na huko Kongwe. Yani hapo hapo unakula karanga, uko barabarani, uko kwenye garden, unaweza ukapokea simu na sio lazima urudi nyumbani au urudi chumbani au uwepo ofisini. Hiyo ndio ambayo tunazungumza criticism. Wafanyabiashara zamani tuliwafanya biashara hapa Kariakoo, tulikuwa tunakwenda mwisho wa biashara kabisa Zanzibar. Tukawa tunachukua mizigo Zanzibar tunaleta hapa. Wale wa Zanzibar wakasema kwa nini tusihamishe store zikaja Dar es Salaam? Wakaleta store zao zikaja hapa. Hapa wakaanza watu wanakwenda store yao, store zao. Mwisho wafanyabiashara wa hapa nao wakasema kwa nini tuhangaike kwenda store ya hapa Kariakoo? Ngoja tuibuke wenyewe twende China. Hivi leo wafanyabiashara wengi wanakwenda China. Na sasa mtu anakuambia naenda China biashara, lakini kwa sababu ya criticism China inahamia Kurasini. Hivi tumeelewana? Mlitutapeli tapeli kwa sababu hatujui China. Sasa China inakuja Kurasini, nitakwenda mwenyewe kwenda kuchagua nachokitaka. Sasa hiyo ndio criticism ambayo tunazungumza leo, na hiyo ni hofu. Haleluya! Hivi tunaelewana sawa sawa jamani? Nasema Profesa Napoleon Hill anasema hizi ni hofu ambazo zinawakuta wanadamu, na hofu nyingine nasema the fear of death, hofu ya kufa au hofu ya kifo. Hii hofu ya kifo ni hofu ambayo inamkuta kila mwanadamu, awe ana upako au hana upako, awe anamjua Mungu au hanamjui Mungu. Yote hayo ni mambo ambayo yanatokana na hofu ambazo tunakutana nazo. Mabibi na mabwana, muda hautoshi kuzungumza sana habari ya mawazo ya huyu Profesa Napoleon, lakini ngoja nizungumze hili swali ambalo Mariamu anauliza. Ni swali ambalo kila mmoja, awe mwanauchumi, awe mtu wa kawaida, awe mwombaji, awe msomi, awe mjinga, awe mwanaume, awe mwanamke, awe wa kabila lolote, wote wanajiuliza swali hili katika maisha yao, litakuwaje neno hili? Kama hawajawahi kujiuliza mara moja, wamejiuliza zaidi ya mara nyingi ya kwamba litakuwaje neno hili. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo Nabii Eliya alijiuliza, hofu ikamwingia alipoambiwa na Yezebeli. Alifanya mambo mengi mazuri, lakini akaambiwa na Yezebeli tu, kesho majira kama haya kichwa chako nitakikata na wewe utakufa kama miongoni mwa manabii hawa ambao umewaua. Sasa kuna profesa mmoja ananisaidia mawazo hapa. Profesa mmoja anaitwa Douglas Meek. Huyu Douglas Meek anasema, yeye anatokea University ya Trinity University, ni mtheolojia, anatoka US, anatokea Marekani. Ameandika kitabu chake kinaitwa God the Economist. God the Economist. Anasema hivi, ignorance and fear are twin sisters They are general formed together. Yaani ujinga pamoja na hofu, kutokujua pamoja na hofu ni mapacha, na hawa wameunganishwa pamoja, hawa wameunganishwa pamoja na wanakaa hapo pamoja. Ndio maana Mariamu kwa sababu ya kutokujua aliuliza swali, litakuwaje neno hili? Biblia inasema malaika akamjibu akamwambia, usiogope Mariamu. Kwa lugha ya Kiyunani au Kigiriki neno hili malaika alipomwambia usiogope Mariamu, fear not Mary, oh don't fear Mary, Kigiriki au Kiyunani inasema me phobou Mariam. Me phobou, me phobou maana yake usiogope Mariamu, tazama Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Anaanza kumwonyesha uweza wa Bwana. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na uweza wa nguvu zake aliye juu utakufunika kama kivuli, na wewe utachukua mimba, utamzaa mtoto wa kiume, jina lake ataitwa Yesu. Sijui wapo watu wangapi hapa wanaoweza kusema yeye ni Bwana. Anayeweza piga makofi, sema haleluya. Biblia inasema ujinga ulimsababisha Eliya. Sikiliza ujinga wa Eliya. Ameambiwa na Yezebeli, amekimbia, ameenda mpaka nchi ya mbali Harani. Alipofika mahali akajilaza chini ya mretemu, akaomba roho yake ife. Biblia inasema hivi, ngoja nikusomee kwa haraka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19. Hebu nisikilize tu. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19, Biblia inasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyoua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampeleka Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu, kama roho ya hao manabii. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Eliya aliondoka aihifadhi roho yake, akakimbia akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, akataka kufa. Akafunga na macho na kujinyosha, hahitaji mtu wa kumfunga macho, anakufa kwa sababu anajiuliza neno moja, litakuwaje jambo hili? Biblia inasema akiwa amelala pale, malaika wa Bwana akamuuliza Eliya, unataka nini? Akasema, ninataka kufa. Mungu akajua huyu ni tapeli kuliko matapeli wengine. Alipotoroka kutoka mjini, aliambiwa na mwanamke Yezebeli ya kwamba ninakuua kesho. Kama angekuwa anataka kufa, kilichomkimbiza ni kitu gani? Mambo ya kutapeliana kwenye maombi haya. Mungu akamwangalia, yaani unataka kufa wewe? Wewe ungekufa ungekimbia kutwa mzima. Umekimbia kutoka mjini kwa sababu unataka kuhifadhi roho yako. Umefika umekutana na mretemu, unasema bora nife. Mungu akajua huyu hana mpango wa kufa, kinachomuogopesha ni hofu. Akampa ugali wa kula kushiba siku 40. Piga vigelegele vya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, nataka nikwambie, Mungu akamwambia Eliya, nenda mpaka Horebu. Akaenda Horebu mpaka nyumba ya Mungu. Katika huo mlango ukisoma, ndipo Eliya alipofika akaketi katika hiyo Horebu. Biblia inaniambia malaika wa Bwana akamwambia Eliya, usiogope. Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwenye nguvu. Nataka nisome ule mstari mmoja tu, mstari wa 11. Biblia inasema, tazama, akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana akamwangalia Eliya. Sikiliza nikwambie, hiyo ilikuwa ni advertisement moja tu. Mungu alitaka kumwonyesha Eliya ya kwamba nina uwezo. Alipokaa juu ya mlima akauona upepo wa nguvu unaipasua milima, halafu unavunjavunja miamba. Miamba ni kitu kigumu. Kwa lugha ya Kigiriki mwamba unaitwa Petra. Mwamba ni kitu kigumu, ndicho ambacho Yesu alimwambia Petro, wewe niwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitaliweza. Lakini Biblia inasema Eliya aliposimama juu ya mlima, alichokiona, Biblia inaniambia aliona upepo Igawanya milima, yani kama mlima Kilimanjaro ulivyo hapo, unapasuka vipande viwili, panatokea barabara, milima inapasuka, miamba migumu ile ambayo wanavunja vunja kule Milelani na Mamaruchi, upepo. Sijui kama ninaongea na watu wangapi hapa siku ya leo. Hapakuwa na nondo, hapakuwa na shoka, hapakuwa na nyundo. Upepo ukavunja vunja miamba. Mabibi na mabwana, ninasema na watu ambao wameona mambo makubwa katika maisha yao kama milima. Umeona mambo magumu yamekuwa magumu kama miamba. Ninasema kama Eliya aliona miamba ikivunjika vipande vipande na milima ikigawanyika. Ninasimama hapa, ninasema hilo jambo kama mlima litagawanyika. Aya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 . Litagawanyika. Wangapi ambao wanasema nitagawanyika, nitavuka hapa, mlima utagawanyika? Simama kwa miguu yako kama unataka kusema neno. Hebu tabiri juu ya maisha yako, uambie huo mlima, hata kama ni wa madeni, hata kama ni wa magonjwa, hata kama ni wa misiba, sema utagawanyika. Pokea, pokea uweza. Piga makofi ya vigelegele na shangwe, sema haleluya. Mabibi na mabwana, kuna mambo magumu katika maisha yetu kama miamba. Ukiangalia unaona mwamba. Ninasimama hapa niseme kama ule mwamba ambao Elia aliuona ukivunjika vipande vipande, hilo jambo ambalo kwako ni kama mwamba linavunjika vipande vipande kwa uwezo wa Jehova. Pokea, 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 piga haleluya, piga makofi kama mbao. Sema inawezekana kwa Bwana, inawezekana. Haya mapito ninayopita inawezekana kushinda. Ninaweza kulipa hilo deni, ninaweza kuona Bwana wa mabwana, ninaweza kuziona nguvu zake tena, ninaweza kumwona Jehova. Tafadhali hebu uketi nimalizie. Haleluya. Hebu uketi hapa mara moja nimalizie jambo moja hapa ambalo nataka nikuambie. Biblia inasema ujinga wa Eliya ulimsababisha kuona kwamba jambo ambalo anakutana nalo halitawezekana. Na Biblia inasema alipouona upepo mwingi, upepo uliokuwa unavunja vunja milima, uliokuwa unapasua pasua miamba, ndipo Biblia inasema una nini ya mlima mkubwa mbele za Mungu wangu utakuwa nchi tambarare. Una nini ya mlima mkubwa mbele za Mungu wangu utakuwa mlima tambarare, utakuwa nchi tambarare. Biblia inasema kila mlima na kilima kitajazwa, na kila bonde litashushwa, na mahali paliponyooka, palipopinda patanyoshwa, kwa sababu Jehova anauweza katika maisha yetu. Sijui kama mnanielewa jambo ambalo naongea asubuhi ya leo. How shall this be? Itawezekanaje jambo hili? Litakuwaje jambo hili? Ni jambo ambalo linawezekana katika yeye atutiaye nguvu. Biblia inasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na mimi ninajua huu ni mwisho wa mwaka, ni mwisho wa mwaka kwenye maswali mengi katika maisha yetu. Na maswali tulio nayo, nimemtumikiaje Mungu? Nimeishije katika maisha haya? Nimefanya nini katika nyumba ya Bwana? Nimefanya nini katika familia yangu? Nimefanya nini katika mipango mbalimbali nilionayo? Nimeutafutaje uso wa Mungu katika maisha yangu? Haya ndiyo mambo ambayo unajiuliza asubuhi ya leo. Lakini pia kuna wataalamu wengi, ngoja nizungumze kidogo. Kuna wataalamu wengi wa kiuchumi duniani ambao wanasema katika mawazo ya mwanadamu au mawazo ya kiuchumi katika dunia yapo mawazo matatu. Kwanza kabisa, lile wazo ambalo malaika alimwambia Mariamu, usihofu Mariamu, maana hata huyo Elizabeth sasa ana mimba ya miezi 6, yule aliyeitwa tasa, Bwana amemuonekania na sasa ana mimba na mwezi huu ni wa 6, kwa vile hakuna jambo lisilowezekana kwa Bwana. Na mtu mmoja, filosofia mmoja akasema yapo mawazo matatu katika maisha ya mwanadamu na katika maisha ya mtu. Katika moyo wako kuna mawazo matatu. Wazo la kwanza wanasema mawazo bikira, mawazo ambayo hayajapevuka, mawazo ambayo yanaamini tu, lakini itakuwaje haijulikani. Hilo ni wazo la kwanza. Mtu anaweza akawa na mawazo ya kuanzisha au kuandika project au kufanya biashara au kumtumikia Mungu au kutafuta uso wa Mungu, lakini ana mawazo ambayo ni bikira. Malaika anatuletea watu wawili hapa. Anatuletea Mariamu bikira, anatuletea Elizabeti tasa. Sasa wataalamu wa mambo wanasema Mawazo bikira ni yale ambayo kwenye kipima joto mwingine anasema sijui. Umeshaona kipima joto kila mahali anasema sijui. Unajiuliza hata swali dogo kama hili hapa kwamba Dar es Salaam ni chafu au si chafu, anasema hajui. Hata ukimuuliza wewe ni wa mwanaume au mwanamke, sijui. Kwa sababu gani? Mawazo bikira ambayo hayajapevuka. Na haya ni mawazo kwenye jamii ya watu yanakubalika. Yapo mawazo aina tatu. Wazo jingine tasa, kwamba ninajua lakini haiwezekani. Haya ni tasa. Ninajua lakini haiwezekani. Ninajua lakini haiwezekani mimi kufanya biashara. Ninajua lakini haiwezekani mimi kumtumikia Mungu. Ninajua lakini haiwezekani mimi kuokoka. Ninajua lakini haiwezekani mimi kujazwa Roho Mtakatifu. Ninajua lakini haiwezekani mimi kusoma nikafaulu. Ninajua lakini haiwezekani mimi kujenga. Haiwezekani mimi kufanya hivi na hivi. Haiwezekani kuimba. Haiwezekani. Watu wana mawazo mengine tasa. Alafu wataalamu wa mambo wanasema, alafu kuna mawazo ya uzalishaji ambayo wanaita productive ideas. Hizi productive ideas ni watu ambao wanaamini na wanaelewa, wamebeba mbaraka wa mimba na wa maziwa, wanawaza, wanakubali, wanaendelea mbele. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo ninataka niwaletee ujumbe wa neno la Mungu unaosema hivi: kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Yaani mwisho wa salamu za malaika kwa Mariamu, Biblia inasema malaika alimwambia Mariamu, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Na mimi ninasimama hapa kama malaika leo niwaambie mabibi na mabwana, hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana wa mabwana. Haijalishi magumu ambayo unapitia, yeye anaweza, yeye ni Jehova. Faraja ya Roho Mtakatifu inatosha. Yeye atakuvusha kwenye huo mto, yeye atakuvusha kwenye vilima, yeye atakuvusha kwenye mabonde, yeye atakushika kwa mkono wake ulio hodari. Yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Jehova ndilo jina lake. Anaweza kuyafuta machozi yako, anaweza kukuinua tena. Piga makofi, sema haleluya. Mabibi na mabwana, kama malaika wakati wa Christmas alienda nyumbani kwa Mariamu na alianza na nyumba ya Elizabeti. Ninasimama hapa kama mchungaji niwatabirie ninyi wote ambao mko hapa, malaika wa Bwana atembelee nyumba yako, atembelee familia yako, atembelee njia zako, atembelee mapito yako, atembelee huduma yako, akuinue na kukupandisha. Wangapi wanasema malaika wa Bwana usinipite Mwokozi, usinipite Bwana wa mabwana. Unapopita nyumba za watu, unapotembelea watu mwaka huu, pokea, pokea, piga piga. Haleluya! Ninaziona hatua za malaika zinakwenda kwa Elizabeti aliyetasa, ambaye hakuwahi kuzaa. Malaika wanaenda wanamwambia Elizabeti pamoja na mume wake Zakaria, utazaa tena mtoto wa kiume, jina lake ni Yohana. Huyo atasimama akimtangulia Jehova. Kama tasa alizaa, kama bikira alizaa, hata kama unasema hujui, yeye atakuwezesha kujua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata kama hali unayopitia inakusababishia ubishi, unaona ya kwamba haitawezekana, ninasimama hapa niseme kama bikira alipata mimba pasipo mwanaume, kama tasa alizaa katika uzao, katika uzee wake, na wewe hakuna jambo ambalo litakuwa tasa kwako, wala hakuna ambalo litakuwa bikira kwako. Yote utashinda. Wako wapi mashujaa wa maombi? Wako wapi watu wa Mungu hapa wanaosema Bwana niwezeshe, Bwana niwezeshe, Jehova nishindie? Aya, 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 aya. Wangapi wanasema ninataka Bwana uiondoe hofu maishani mwangu, nitoe kwenye hofu ya mambo ya mabaya, niondoe kwenye hofu ya familia, niondoe kwenye hofu ya mambo ninayopitia, kwenye hofu ya biashara yangu. Wangapi wako hapa ambao wanasema ninataka nimuone Bwana? Hebu piga makofi kama ambao, sema kwa maneno ya kinywa chako, mwambie Bwana nitembelee leo, tuma malaika kwangu Bwana, uliyemtumia Mariamu malaika, ninajua unaweza kunitoa hapa nilipo, unaweza kuyaponya magonjwa ya familia yangu, unaweza kuniinua tena, unaweza kunibariki tena, unaweza Kunitumia tena unaweza, kunifariji tena unaweza. Jehova, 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 piga makofi kama mbao, sema haleluya, haleluya. Wako wapi mashujaa hapa wa maombi wanaosema malaika wa Bwana watapita kwenye biashara yangu, hata kama haujui unalipaje kodi, malaika wa Bwana atapita, malaika wa Jehova atapita, malaika wa Bwana. Hey, yeye anaweza kutenda yale ambayo mwanadamu ameshindwa, anaweza kufanya yale ambayo ni tasa, anaweza kufungua milango iliyofungwa, anaweza kuvunja vunja nira na vifungo. Kwake kuna uweza. Biblia inasema nguvu zake aliye juu zitakufunika, na mimi ninasema sawa sawa na neno la Bwana ambalo mtumishi wa Mungu amesema, Bwana atapita katika usulisuli wa upepo, na mavumbi ya viatu vyake ni mawimbi yanayotikisa bahari. Umesikia tsunami na vunja vunja majengo, amesema ni mavumbi ya viatu vya Bwana. Nasema pokea uwezo wa Jehova, pokea nguvu ya Bwana, pokea uwezo wa Jehova, pokea uwezo wa Jehova. Kama kuna vinyamkela, kama kuna majisumbua, yakutane na uwezo wa Jehova. Kama upepo, kama upepo, kama radi, kama moto, pokea. Biblia inasema hivi, ngoja nikusomee kwa haraka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19. Hebu nisikilize tu. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19, Biblia inasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyoua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampeleka Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu, kama roho ya hao manabii. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Eliya aliondoka aihifadhi roho yake, akakimbia akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, akataka kufa. Akafunga na macho na kujinyosha. Hahitaji mtu wa kumfunga macho, anakufa kwa sababu anajiuliza neno moja, litakuwaje jambo hili? Biblia inasema akiwa amelala pale, malaika wa Bwana akamuuliza Eliya, unataka nini? Akasema, ninataka kufa. Mungu akajua huyu ni tapeli kuliko matapeli wengine. Alipotoroka kutoka mjini, aliambiwa na mwanamke Yezebeli ya kwamba ninakuua kesho. Kama angekuwa anataka kufa, kilichomkimbiza ni kitu gani? Mambo ya kutapeliana kwenye maombi haya. Mungu akamwangalia, yaani unataka kufa wewe? Wewe ungekufa ungekimbia kutwa mzima. Umekimbia kutoka mjini kwa sababu unataka uhifadhi roho yako. Umefika umekutana na mretemu, unasema bora nife. Mungu akajua huyu hana mpango wa kufa, kinachomuogopesha ni hofu. Akampa ugali wa kula kushiba siku 40. Piga vigelegele vya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, nataka nikwambie, Mungu akamwambia Eliya, nenda mpaka Horebu. Akaenda Horebu mpaka nyumba ya Mungu. Katika huo mlango ukisoma, ndipo Eliya alipofika akaketi katika hiyo Horebu. Biblia inaniambia malaika wa Bwana akamwambia Eliya, usiogope. Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwenye nguvu. Nataka nisome ule mstari mmoja tu, mstari wa 11. Biblia inasema, tazama, akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana akamwangalia Eliya. Sikiliza nikwambie, hiyo ilikuwa ni advertisement moja tu. Mungu alitaka kumwonyesha Eliya ya kwamba nina uwezo. Alipokaa juu ya mlima akauona upepo wa nguvu unaipasua milima, halafu unavunjavunja miamba. Miamba ni kitu kigumu. Kwa lugha ya Kigiriki mwamba unaitwa Petra. Mwamba ni kitu kigumu, ndicho ambacho Yesu alimwambia Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitaliweza. Lakini Biblia inasema Eliya aliposimama juu ya mlima, alichokiona, Biblia inaniambia aliona upepo wenye nguvu unaigawanya milima. Yaani kama mlima Kilimanjaro ulivyo hapo, unapasuka vipande viwili, panatokea barabara, milima inapasuka, miamba migumu ile ambayo wanavunja vunja Hapakuwa na shoka, hapakuwa na nyundo, upepo ukavunjavunja miamba. Mabibi na mabwana, ninasema na watu ambao wameona mambo makubwa katika maisha yao kama milima. Umeona mambo magumu yamekuwa magumu kama miamba. Ninasema kama Eliya aliona miamba ikivunjika vipande vipande na milima ikigawanyika, ninasimama hapa ninasema hilo jambo kama mlima litagawanyika. Litagawanyika. Wangapi ambao wanasema nitagawanyika, nitavuka hapa, mlima utagawanyika? Simama kwa miguu yako kama unataka kusema neno. Hebu tabiri juu ya maisha yako, uambie huo mlima, hata kama ni wa madeni, hata kama ni wa magonjwa, hata kama ni wa misiba, sema utagawanyika. Pokea, pokea uweza. Piga makofi ya vigelegele na shangwe, sema haleluya. Mabibi na mabwana, kuna mambo magumu katika maisha yetu kama miamba. Ukiangalia unaona mwamba. Ninasimama hapa niseme kama ule mwamba ambao Elia aliuona ukivunjika vipande vipande, hilo jambo ambalo kwako ni kama mwamba linavunjika vipande vipande kwa uwezo wa Jehova. Pokea, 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 piga haleluya, piga makofi kama mbao. Sema inawezekana kwa Bwana, inawezekana. Haya mapito ninayopita inawezekana kushinda. Ninaweza kulipa hilo deni, ninaweza kuona Bwana wa mabwana, ninaweza kuziona nguvu zake tena, ninaweza kumwona Jehova. Tafadhali hebu uketi nimalizie. Haleluya. Hebu uketi hapa mara moja nimalizie jambo moja hapa ambalo nataka nikuambie. Biblia inasema ujinga wa Eliya ulimsababisha kuona kwamba jambo ambalo anakutana nalo halitawezekana. Na Biblia inasema alipouona upepo mwingi, upepo uliokuwa unavunja-vunja milima, uliokuwa unapasua pasua miamba, ndipo Biblia inasema una nini ya mlima mkubwa? Mbele za Mungu wangu utakuwa nchi tambarare. Una nini ya mlima mkubwa? Mbele za Mungu wangu utakuwa mlima tambarare, utakuwa nchi tambarare. Biblia inasema kila mlima na kilima kitajazwa, na kila bonde litashushwa, na mahali paliponyoka, palipopinda patanyoshwa, kwa sababu Jehova anauweza katika maisha yetu. Sijui kama mnanielewa jambo ambalo naongea siku ya leo. How shall this be? Itawezekanaje jambo hili? Litakuwaje jambo hili? Ni jambo ambalo linawezekana katika yeye atutiaye nguvu. Biblia inasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na mimi ninajua huu ni mwisho wa mwaka, ni mwisho wa mwaka wenye maswali mengi katika maisha yetu. Na maswali tulio nayo, nimemtumikiaje Mungu? Nimeishije katika maisha haya? Nimefanya nini katika nyumba ya Bwana? Nimefanya nini katika familia yangu? Nimefanya nini katika mipango mbalimbali nilionayo? Nimeutafutaje uso wa Mungu katika maisha yangu? Haya ndiyo mambo ambayo unajiuliza asubuhi ya leo. Lakini pia kuna wataalamu wengi, ngoja nizungumze kidogo. Kuna wataalamu wengi wa kiuchumi duniani ambao wanasema katika mawazo ya mwanadamu au mawazo ya kiuchumi katika dunia yapo mawazo matatu. Kwanza kabisa, lile wazo ambalo malaika alimwambia Mariamu, usihofu Mariamu, maana hata huyo Elizabeth sasa ana mimba ya miezi 6, yule aliyeitwa tasa, Bwana amemuonekania na sasa ana mimba na mwezi huu ni wa 6, kwa vile hakuna jambo lisilowezekana kwa Bwana. Na mtu mmoja, filosofia mmoja akasema yapo mawazo matatu katika maisha ya mwanadamu na katika maisha ya mtu. Katika moyo wako kuna mawazo matatu. Wazo la kwanza wanasema mawazo bikira, mawazo ambayo hayajapevuka, mawazo ambayo yanaamini tu, lakini itakuwaje haijulikani. Hilo ni wazo la kwanza. Mtu anaweza akawa na mawazo ya kuanzisha au kuandika project au kufanya biashara au kumtumikia Mungu au kutafuta uso wa Mungu, lakini ana mawazo ambayo ni bikira. Malaika anatuletea watu wawili hapa. Anatuletea Mariamu bikira, anatuletea Elizabeth tasa. Sasa wataalamu wa mambo wanasema mawazo bikira ni yale ambayo kwenye kipima joto mwingine anasema sijui. Hivi umeshaona kipima joto kila mahali anasema sijui. Unajiuliza hata swali dogo kama hili hapa kwamba Dar es Salaam ni chafu au si chafu, anasema hajui.
Hata ukimuuliza wewe ni wa mwanaume au mwanamke, sijui. Kwa sababu gani? Mawazo bikira ambayo hayajapevuka. Na haya ni mawazo kwenye jamii ya watu yanakubalika. Yapo mawazo aina tatu. Wazo jingine tasa, kwamba ninajua lakini haiwezekani. Haya ni tasa. Ninajua lakini haiwezekani. Ninajua lakini haiwezekani mimi kufanya biashara. Ninajua lakini haiwezekani mimi kumtumikia Mungu. Ninajua lakini haiwezekani mimi kuokoka. Ninajua lakini haiwezekani mimi kujazwa Roho Mtakatifu. Ninajua lakini haiwezekani mimi kusoma nikafaulu. Ninajua lakini haiwezekani mimi, haiwezekani mimi kujenga. Haiwezekani mimi kufanya hivi na hivi. Haiwezekani kuimba. Haiwezekani. Watu wana mawazo mengine tasa. Alafu wataalamu wa mambo wanasema, alafu kuna mawazo ya uzalishaji ambayo wanaita productive ideas. Hizi productive ideas ni watu ambao wanaamini na wanaelewa, wamebeba mbaraka wa mimba na wa maziwa, wanawaza, wanakubali, wanaendelea mbele. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo ninataka niwaletee ujumbe wa neno la Mungu unaosema hivi: kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Yaani mwisho wa salamu za malaika.